Wakati kwa maana
Mkiukomboa wakati,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
kwa maana zama hizi ni za uovu.
Sababu hiyo
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi.
Bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Baba, ninakushukuru kwa neno hili, amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitasimama sana kwenye mstari ule wa 17 na mwingine afungue. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwingine afungue ile Matendo 4 mstari wa 31 na mwingine afungue, jamani, Bwana asifiwe sana. Mwingine afungue Yeremia 18, tutaona mstari ule wa kwanza. Jamani, haleluya. Kwa nini nataka nifanye hivyo? Kwa sababu natamani tumuone Mungu kwa namna ya ushindi usiokuwa wa kawaida. Amina. Huwa ninapenda sana kwenye mazingira kama haya tuone ule ushindi ukidhihirika kwa kila mmoja aliyeko aliyekusudia kukutana na Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Tumeona hapa katika huku kitabu hiki cha Waefeso. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hichi wa Waefeso anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na nini na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi za nini? Za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anasema kwa sababu hiyo tu, maana wakati huu, jamani, Mungu asaidie sana. Tunaendelea, manake somo letu linaendelea, si ndio? La kujitathmini, si ndio? Ujitathmini, umetoka wapi, umefika wapi na unaenda wapi. Usiwe tu mshirika mradi tumo kanisani. Hiyo naomba kabisa uondoe. Usiwe mshirika mwaka ule ule, mwaka ujao yule yule, mwaka kesho yule yule. Usiwe mshirika wa dini, uwe mshirika wa mabadiliko ambao Yesu anasema hamtabaki mikia, bali mtakuwa nini? Vichwa. Haiwezekani kila mwaka unaitwa yule yule. Manake hapa Paulo anarudi kuwaambia Waefeso kwamba basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na nini na hekima, bali wenye nini? Mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo, katika hayo yote ambayo umesikia, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Jamani, Mungu atuhurumie. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Jamani, si amina. Tusiwe wa nini? Wajinga. Tuukomboe wakati, tuyajue mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwetu ni yapi? Mapenzi ya Mungu kwetu ni kupokea hitaji la roho zetu. Jamani, amina. Ni kupokea hitaji ya roho zetu. Kila mmoja anapokutana kwenye ibada kama hizi, atoka akisema hivi, nimemuona Bwana uso kwa uso. Maana hajakutana tu na mhubiri, hajakutana tu na mshirika mwenzie, hajakutana tu na waumini, hajakutana tu na waimbaji, bali amekutana na muumba wake, akafanya utu wa ndani ukabadilishwa, ya kale yakapitwa, akafanywa upya namna ya kiungu. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana asifiwe sana. Tusio wajinga, si ndio? Kwa sababu hiyo, mstari wa 17, jamani, naupenda kwa sababu nini? Unanifungua sana. Unajua zama zile za ujinga tulifanya mambo mengine, amina. Tulifanya ibada zetu, naomba tuzione ibada tulizozifanya nyuma, tuzione kwamba kumbe tulikuwa na kaujinga fulani, tulikuwa hatujaelewa namna ya kuabudu, tulikuwa hatujaelewa. Leo ibada tutakuambia fumba macho. Kumbe zama zile zilikuwa za ujinga. Sasa hivi ni wakati kila mtu akisimama, asimama, mtafute Roho, maana Biblia inasema anenaye kwa lugha aijenga nafsi yake, sio analihutubia kanisa, anaijenga nafsi yake. Natamani mchana wa leo kila mmoja ajengwe kwenye nafsi yake, akitoka hapa au ameinuka, aliyekuwa na roho na moyo umeinama kama unyasi wa kiangazi, atoke hapa mvua ya masika imenyeshea, imemnyeshea, akisema hakika leo Bwana Nimekutana naye.
Amen.
Jamani, amina. Jamani, amina.
Amen.
Yaani mstari wa 17 unaeleza vitu vya ajabu sana. Jamani, haleluya. Ni vitu vya ajabu sana. Unajua Biblia mimi nashindwa kuelewa. Biblia unaweza ukasoma sana, ukasoma mwanzo mpaka mwisho. Bila Roho Mtakatifu unaweza ukasoma kama gazeti. Lakini Biblia unaweza ukasoma mstari miwili mmoja, yaani ukapokea vitu ambavyo vinakujenga, vinakufanya uonekana umehudhuria ibada kwa nguvu isiyokuwa kawaida. Jamani, haleluya. Anasema hivi, kwa sababu hiyo tu. Jamani, Bwana usaidie sana. Kwa sababu tunaenda kwa hekima, kwa sababu hiyo msio na nini, tusio wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Yaani mapenzi ya Mungu kwetu sio kukutana tuanze kusimulia magonjwa. Amina. Mapenzi ya Mungu kwetu sio kukutana na kuanza kusimuliana maisha magumu. Sio mapenzi ya Mungu kwetu, ni kufika mahali tunasema nimekutana na Mungu, Mungu amefanya, nilikuwa mgonjwa, sasa mimi sijui habari za ugonjwa, ninachojua Mungu ameniponya. Jamani, amina. Nilikuwa mdhaifu wa kiuno, ninachojua sasa Mungu ameniponya. Nilikuwa mdhaifu katika uzazi, ninachojua sasa Mungu amekutana na mimi, maana yeye ni Penueli, maana yeye ni Ebeneza. Uso kwa uso akikutana na sisi atatupa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Unajua nilipokuwa kule mlimani nikaanza kutafakari sana. Jamani, haleluya. Nikaanza kutafakari sana. Kwa nini Mungu ananifunulia kwenda mlimani mara kwa mara? Kwa nini Mungu ananifundisha kwenda mlimani? Kumbe ananifundisha Mungu nipate muda wa utulivu. Jamani, haleluya. Mungu ananipa muda wa utulivu. Hakuna cha kuomba hela ya matumizi, kuomba sukari, kuomba nini, kuitwa baba tu kila kona baba. Kumbe na mimi nastahili niwe na baba, niende nikasemezane na baba. Nikisema baba, oh, sina upako, naona unapungua. Yule mzee anashuka kama ambavyo na baba anahudumia watoto wake. Wakikutana wanasema baba, hatuna daktari, baba, hatuna sukari. Na mimi nimeenda kule nikaseme baba, ninaona neema yako baba katika Watanzania. Wako watu wanasumbuliwa na magonjwa, wako watu wanasumbuliwa na shida. Alafu mzee anasema nenda kawaambie, wapashe habari, mimi niko pamoja nao. Jamani, haleluya, mimi niko pamoja nao. Hebu soma ile Yeremia, Jeremiah
Yeremia 18.
18 mstari wa kwanza.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko
Kutoka kwa Bwana kuzungumza, ondoka, Anzia mstari wa kwanza. Neno hili umeanza mstari wa kwanza. Ehe, nenda mpaka uondoke, uende mpaka nyumba ya nini? Ya mfinyanzi. Ehe, huko
na huko nitakusikilizisha maneno yangu.
Na huko nitakusikizisha maneno yangu. Naomba urudie mstari wa kwanza ili tuelewane. Ehe.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Neno hili ndio lililomjia Yeremia, linatoka kwa Mungu mwenyewe.
kutoka kwa Bwana, ondoka ukashuke mpaka
Ondoka ukashuke mpaka nini?
Nyumba ya mfinyanzi.
Ukiona katika Biblia limeandikwa herufi kubwa, hapo alizungumzi Bwana mtu yoyote, linazungumza Bwana mwenyewe. Amina, linazungumza Mungu mwenyewe. Ondoka mpaka nyumba ya nini?
Ya mfinyanzi.
Ehe,
Na huko nitakusikilizisha.
Na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Basi nikashuka mpaka
Basi nikaenda mpaka nyumbani kwa mfinyanzi, na angalia.
na tazama,